Wanatembea kwa maumivu, utepetevu na aibu. Aibu ya kuibiwa usichana wao wangali wabichi kwenye ulimwengu huu. Wakiwa na umri wa miaka 9 na 10, sasa wameharibiwa mustakabali wao. Nyoyo zao ndogo zikibeba mzigo huo kwa muda, baada ya kutishwa na mwalimu wao asimwage mtama.
Mwalimu alimwambia akijaribu akisema nyumbani atakuwa anamwandikia kiboko kila siku kwa shule.
Na wakabakwa si mara moja, sio mara mbili, bali zaidi ya mara tatu. Watoto wa darasa la tatu wakiwa wamejawa na hofu, wasijue ni vipi mwalimu aliyemtegemea kuwafunza kuhusu elimu ya jamii akawageukia na kuwa mnyama. Mbali na kuwabaka, yasemekana aliwaambukiza maradhi ya zinaa. Mwalimu wao anadaiwa kuwaadaa wanafunzi kwa shilingi 10 tu ili mradi atekeleze kitendo hicho. Ni jambo ambalo halingejulikana ila kwa mzazi mmoja aliona mambo yasiyo ya kawaida. Swala lililomkanganya zaidi, iweje mwalimu ampatie mwanafunzi pesa mara kwa mara.
Mmoja mtoto akakuja akaenda shuleni bila chupi ya ndani. Nilipoacha hiyo siku mtoto akaenda shuleni, alienda akarudi jioni, nikaanza kumuulizia. Nilipoanza kumuulizia, mtoto alikataa kusema. Niliposhika kiboko nikaanza kupea mtoto discipline, ndiye alianza kunielezea, wacha nikwambie ukweli. Sisi mwalimu huwa anatupeanga pesa na anatuambia tuende na yeye.
Kulingana na wanafunzi walioingia mtegoni mwa mwalimu mzinifu ni kwamba mara ya kwanza walipewa shilingi 25.
Akawapatia kila mtoto shilingi 25. Akawaambia alale nao, akawalalisha kwa meza. Kuna jumba lingine huko, hakuna mtu anaishi kwa hilo jumba.
Tukio lililoghadhabisha wazazi wa shule hii ya Ebusirati, na walipotaka kujua ukweli, wanahabari wa Citizen hawakusazwa, wasijue kinasa sauti kilikuwa kina rekodi.
Wewe, ona kijana, saa hii tutakosana sana. Hebu shika njia, enda. Out of this compound, enda. Get out. Get out. Get out. Kuja tukujeni. Get out. Get out. Get out. Stupid.
Unampiga kwa nini? Unampiga kwa nini?
Toka asubuhi.
Mwanzo kuna kuingia mpaka chooni kwako.
Ndio ulimwengu na malimwengu. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.